Nimechoka.
Eh, we nitakutafuta, nipe dakika, nipe kwanza dakika, nipe dakika, nitakutafuta.
Dalali, hebu subiri kwanza. Hivi unajua nimechoka? Babangu hatufiki tu.
Kijana wangu, wala sio mbali, ni hapo tu. Wewe na subra.
Kweli chumba kipo.
Nifuateni.
Dalali.
Yaani blaza, yani sasa hivi nilikuwa kijiweni kule na wanangu nawaambiaje, mtegemea cha ndugu amenunua gari, wahenga hawaamini. Unaona wanashindwa kuniamini. Watu wewe mwenyewe unategemea mali za ndugu zako.
Hakika kabisa.
Maisha mazuri hauna unayo?
Ninayo.
Sasa je, sasa mtegemea cha ndugu ananunua gari, wahenga hawezi kupokea simu kabisa.
Wahenga hawezi kupokea simu. Wanasema kwamba mtafutaji achoki. Ila sasa hivi mimi nachoka mimi jamani, mwaboi. Watoto jamani, totozi. Toto zinataka kuniua. Yaani muonekano wangu mzuri, I'm very handsome this old. Ah, si shida nini?
Ah, pole sana blaza, ni mwanangu. Yaani wewe bila kupitia scout wewe mwanangu, kwa mambo unayopitia mwanangu, usingeweza kuwa mvumilivu mwanangu. Ah, pole sana bro.
I wonder. I say.
Yaani ni siku ya tatu sasa. Chika hapokei simu au maneno alioniambia Omari ni ya ukweli?
Macho yetu yakakutana,
Da. Hebu ngoja kwanza nimpigie nimsikie.
ikasema kweli, maneno hayatoshi, hisia zikaelea angani. Dini zetu ni kuta, lakini penzi limevunja mweli. Tulijaribu kuepuka, lakini hatukuweza kabisa.
Namba unayopiga inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Aisee, bado hapatikani hapa.
Wewe tena matembezi, jua na wewe, giza na wewe. Haya matembezi gani haya?
Nimetoka kutembea tembea matembezini, si unajua tena dadangu.
Wewe tena kutembea tembea hivi kweli nyumbani umekanyaga kweli?
Ndio.
Maana mimi ndo nimetoka kwenye mizunguko yangu hapa, sijafika nyumbani.
Ila dada, si nimetoka kutembea baada ya kutoka nyumbani mpaka huku.
Sasa sikia, naona wewe mwenzangu tangia asubuhi ni misele misele. Nina ujumbe wangu hapa kidogo, nataka unipelekee kwa mtu.
Sawa.
Naomba usifungue, mpelekee Rahima, na naomba ukishampelekea mfikishie, mpe taarifa kwamba ni huo ujumbe umetoka kwa nani. Ukitoka hapo tukutane nyumbani. Hiyo misele naona sasa hivi imeshatosha.
Sawa.
Yaani kuokote tunakopeleka kwenu wapangaji wenzenu wote wazungu. Yaani nyie mpiga kelele nyie tu umetulia huku.
Wazungu kweli dalali. Oh, haya.
Weupe.
Haya maisha tupambane.
Yaani kabisa.
Tupambane, tujitume. Kila na imani mwanangu tutafanikiwa katika maisha. Maana ukiwa na imani mambo yote yanaenda vizuri.
Kabisa mwanangu black.
Oh, sikia. Ndio ile pale ile demu yule mwanangu.
Yaani sijaelewa nini?
Yule demu si ndio yule pale mwanangu yule kwa nakuambia yule demu.
Yule kule.
Yule pale unamwona dada anayokuja yule.
Ah, mwanangu bonge ya demu mwanangu pale.
Oh.
Pale umepata. Sasa sikia.
Eh.
Mimi namba naichukua, sawa?
Chap chap.
Mimi nikisha kuchukulia namba mwanangu. Ila teni mwanangu. Bila teni mimi sikupi.
Uswazi nakupatia 10,000, changamka mwanangu.
Bali basi wewe tulia kwanza, wewe changamka.
Wewe changamka mwanangu. Mimi niko hapa.
Baridi. Dada mambo.
Poa vipi?
Nilijenga ndoto juu ya mapenzi, lakini sasa yamekuwa mateso yenye miba. Kila neno lako ni mshale wa moto, mbona unanikata? Sijui kosa
Hivi huyu mjinga anajiamini nini mpaka kuniachia mimi huyu demu? Sasa hapa namtongoza anakuwa demu wangu.
Vipi?
Ah, safi mambo.
Poa mzima.
Mzima. Eti nilikuwa nataka nijue jina lako. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Chika.
Sasa hapa hii nyumba ni ya kwangu mwenyewe. Kwa hapo wote wapangaji wote wako huko ndani huko wote wazungu.
Eti mama.
Yaani kelele mtake nyie. Mwana mazingira yanapokaa.
Ila bibi hapa ni pazuri. Kuna namna mimi penyewe pananivutia kwa namna fulani.
Nzuri eh? Eti eh?
Yeah.
Kwa hiyo inakuwaje sasa kuna malipo?
Malipo msio na haraka, msio na haraka. Hebu kwanza angalia ni pazuri, mmeridhika napo?
Hapana, pazuri tu kwa sababu tayari mama akashapenda.
Na mnapendezeana.
Vitu tena. Ah, hiyo sasa
Dadangu, kumbe unaitwa Chika? Sasa sikia Chika. Na mimi niko naomba namba yako tu, namba tu dadangu. Namba tu namba yako.
Namba yangu ni
Sasa namba yako si tunawasiliana, mawasiliano ni muhimu. Unaona? Kwa hiyo mimi niko nataka mawasiliano na wewe. Yaani nikwambie tu mimi nimekuelewa.
Ndio umenielewa. Haya sawa, nashukuru kwa kunielewa.
Sasa unashukuru vipi dada yangu? Toa basi hata hiyo minamba.
Mi siwezi kutoa namba. Si nimekwambia na watu niliokuwa nao kwenye simu wananitosha.
Nasema nini basi? Basi baridi dada yangu. Ila tukikutana siku nyingine nini? Nitaona nini. Kwa hiyo basi unakaa wapi?
Mimi nakaa hapo katikati.
Basi haina noma dada yangu. Wewe fanya kama unanipa namba ni wewe shika tu simu kama unanipa namba ni sababu kuna jamaa kule nimemzingua zingua.
Penzi oh, penzi ni maumivu tu, kila nikipenda mimi nabaki huku, nakupenda sana.
Saluti.
Nilikuwa nakuona kufuatilia fuatilia kwa hapo kona hapo nini mazingira fulani hivi.
Kila kitu tayari bro. Yaani namba ipo humu.
Kwa mambo yako fresh.
Mambo yako fresh mwanangu.
Unyama? Umetisha au sio?
Unyama, wewe andika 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 namba. Andika 07 65 15 30 39.
Macho yetu yakakutana, mioyo ikasema kweli, maneno hayatoshi, hisia zikaelea angani. Dini zetu ni kuta, lakini penzi limevunja mweli. Tulijaribu kuepuka, lakini hatukuweza kabisa.
Raimu, nina barua yako. Dada Chika kaniambia nikuletee.
Barua tena? Barua ya nini? Aya, poa, sawa.
Haya, kwa heri.
Nakupenda sana na moyo wote, mbona unanikata na sifa zote? Mtoto wa mwenzio mimi nateseka, nangaika huku kilio kimebweka. Penzi oh, penzi ni maumivu tu, kila nikipenda mimi nabaki huku. Nakupenda sana, siwezi kufi.
Habari yako Raimu, ujumbe huu umetoka kwa Chika unayemfahamu. Lengo la ujumbe huu ni kukutaarifu kwamba mimi na wewe hatuwezi kuishi tena kwenye mahusiano.
Nilijenga ndoto juu ya mapenzi, lakini sasa yamekuwa mateso yenye miba. Kila neno lako ni mshale wa moto, mbona unanikata? Sijui kosa langu. Kilio changu kimekuwa wimbo, kila usiku naimba bila sauti. Nakupenda sana na siwezi kusita, lakini moyo wangu sasa unajuta.
Bibi, kikweli hapa ni pazuri. Yaani kuna namna pananivutia sana.
Kweli au kwa kuwa tu dalali
Hapana, sio hivyo. Yaani mandhari yake ni mazuri, ni pasafi.
kweli?
Kuna namna tunaweza tukakaa hapa, sio mbaya.
Okay. Sasa inakuwaje kuhusu malipo? So tunalipia kwa miezi mingapi?
Yaani hapa kodi naanziaga ni laki laki tu na kwanza.
Ni laki.
Ah, sawa.
Ni bei kubwa.
Eti
Hapa kama ni bei kubwa labda nijue nitajua jinsi gani ya kubana bana, swajua huku kwetu Swahilini. Labda kama ni bei kubwa
Usijali baba, hakuna shida, tumejipe.
mmeridhia.
Kama mtu karidhia, mimi sina namna.
Basi vyema vyema, sijakuwa na wateja wakarimu kama nyie, staarabu sana, na ni wawape pole kwa kuwazungusha, maana wanatafutia chumba kenye hadhi kama chenu. Sinajua kwa Uswahilini hasa kila mtu ataka chumba cha 30,000, 20,000. Sasa nikaona kwa hadhi yenu mpokaa kinadhifu hivi, mdada hapa mkaka, nikasema natafutie mwanangu chumba kinang'ara, chumba cha hadhi, yani kama ofisa. Suna nafikiri mmeridhika. Sio nyumba yenyewe hivyo kae. Sio nyumba hivyo kae.
Unashawishi fulani.
41. Piga. Sasa utaicheki baadaye bro. Sasa unapiga tena?
Ngoja kwanza, tulia.
Mimi hela yako sirudishe.
Namba oh, mbona vipi? Mbona emu ngoja.
Hiyo namba yani Nimekwambia utamcheki baadaye, sema umtumie message hiyo namba.
Subiri. Ngoja nipige sasa hivi hapa tuone. Bwana mdogo unanichukuliaje? Ah, wewe unanichukuliaje?
Anakuchukuliaje vipi sasa?
Kwa maana kwamba hii namba unanipatia ni galasha, unanipatia namba galasha, si ndio hivyo?
Ah, sasa vipi?
Namba haipatikani.
Itakuwa basi nimekosea mimi mwenyewe kuandika basi. Siku nyingine tukikutana naye na nani naandika namba vizuri bro.
Sasa sikia, namba hela yangu.
Ah, hela yako mimi sikulipi mwanangu.
Namba 10,000.
10,000 yako mimi sikulipi mwanangu. Wewe ulinigia ulisemaje mimi nikutafutie namba? Namba nimeshakupa. Sasa shida iko wapi? Mimi si namba ya kweli au sio ya kweli? Hayo mambo sio kazi yangu. Kikubwa mimi naishi maisha yangu binafsi.
Yes.
Na mnaanza lini labda kuja kulipa ili nijue sana namna, maana vyumba vingi vyauliziwa, maofisa kama nyinyi hawajaulizia. Sasa sije akatokea mtu mwingine alafu sio nyumba hii, nyumba yangu hii watu wengi wanaipenda, watu wengi wafanya kuisifia, hamna nyumba nzuri hapa mtaani kama mjue.
Eti unapendekeza tujue.
Baba, sisi tunaomba utupe siku 2 tu.
Siku 2?
Yeah.
Basi nitasubiria, mimi nipo ni mtu wa nyumbani, lakini pia utaanza kumkuta kijana wangu hapa itoka Raimu. Mweza kumwambia bana mzee fine, tuambia mambo ya vyumba. Nakuja tu, mnaweza kumwambia nipigie au akawapa namba yangu nikaongea nikakamilisha. Ah, nafikiri siwacheleweshe muda wanangu. Najua mmeridhia, basi mkipita siku 2 mkiwa mpo tayari mtakuja kunijulisha na kuniambia ili tufanyie utaratibu mpate chumba. Basi naona niwaache.
Basi sawa, tunashukuru sana.
Basi sawa, asanteni sana.
Tunashukuru sana kwa ukarimu wako.
Asanteni sana.
Safi sana.
Sana.
Natosha. Nzuri kabisa.
Nzuri sana.
Fresh.
Basi kubwa.
Haya sasa sisi
Lakini pia kuna njia huku.
Bwana. Kwa hiyo
Ah, masaa.
Au sio?
Eh.
Unajikuta msela muone au sio?
Basi brother
Sasa fanya hivi, sikia. Mimi 10,000 nakuachia. Nakuachia 10,000. Sasa fanya hivi. Sasa hivi si amepitia hapa.
Eh.
Sasa hivi tumfuatilie huko nyuma. Najua hajafika mbali. Tujue anapoishi, tukishajua anapoishi tunajua mambo mengine yataendelea. Si unanielewa?
Ndio.
Basi tuenzetu.
Basi fresh mwanangu.
Anakuja huko. Basi tuenzetu.
Hello. Asante sana kwa kuendelea kufuatilia tamthilia yetu ya Our Decision. Unaotuona hapa sisi ndio waigizaji ambao tumetengeneza hiyo tamthilia. Kwa hiyo endelea kufuatilia, usisahau kusubscribe, kushare na kulike kazi yetu. Asante sana. Bila wewe sisi si kitu jamani, au unasemaje?
Hakika. Weka hizo like.
Ndio.